Hamisa Mobetto, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tuko Zanzibar na mara nyingi sasa hivi umekuwa busy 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 sana. Zanzibar kunani?
Zanzibar tumekuja kwa ajili ya Swahili Flix ambapo sana sana tumekuja kupata retreat, but at the same time tumekuja kudiscuss zaidi ya uzinduzi wa Swahili Flix ambao unafanyika mwezi ujao nadhani tarehe 31, na pia jinsi ya kuangalia tutafanyaje ili Tanzania, movie za Kitanzania zizidi kuja juu kama kwenye sanaa nyingine. Yeah.
Sasa hivi pia unaona nahisi unaongeza sana nguvu kwenye movie. Ndio comeback yako mpya sasa kwenye movie?
Mimi nafanya kazi zangu zote. Nafanya mambo yangu ya urembo, nafanya mambo yangu ya movies na music. Kwa kila kitu nategemea tu na timetable. Mi timetable yangu ikiwa kwamba wakati huu ni wa nyimbo, ni wa nyimbo, wakati huu wa kuandaa movie ni wa movie. Yeah.
By the way, unawezaje kujimanage? Mimi nashuhudia kama ni sio nakushuhudia, ni star mkubwa wa kike, na mara nyingi mastaa wengi kwenye wakati kama huo kwenye piki unazungumziwa na huku, yani uko kwenye piki unakuwa labda unakengeuka, unaweza ukashangaa, unakutoa kwenye focus. Unawezaje kukaa kwenye focus?
Mwisho siku ni kila mtu ana mipango yake katika maisha, kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana ndoto zake, kila mtu ana sehemu fulani hivi ambayo anatakiwa afike au anataka kufika katika maisha. Kwa hiyo ukiwa una mipango yako, haya makelele mengine ya nyuma yanakuwa ni makelele tu. Yeah.
Kuna wakati ukawa disturb ukasema da, kwa nini yote yanatokea?
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mmoja wa binadamu ambao wanaamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu na kila kibaya kina uzuri wake, kwa sababu kama hakikufundishi kitu basi kinataka kukuonesha kitu ama yeah. Kwa hiyo kila kitu hutokea kwa sababu.
By the way, nahisi pia mama yako ni mtu mkubwa sana kwenye maisha yako. Anasupport namna gani na anakuweza kutoa ukiwa kwenye hali ngumu anaweza control namna gani?
Mimi kwanza ni mtoto wa peke yangu, like wa kwanza na wa mwisho.
Hongera sana.
Mamangu ana mimi tu. Ndio maana sideki, ndio maana unaniona niko naye muda wote, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye muda wote.
Maana unadeka by the way.
Kwa sababu tuko tu wawili, ndio hivyo. Sasa hivi tuna kina Daila na kina Fantasy, lakini mwanzo tulikuwa mimi tu na yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini katika ndoto zangu kabla binadamu yoyote yule katika hii dunia kuniamini. Mama yangu ndo aliyeniamini na aliamini katika ndoto zangu, aliamini pia naweza nikazikamilisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ananisupport, anakuwa na mimi bega kwa bega. Unajua watu wengine watakuja na kuondoka, marafiki watakuja wataondoka, unaofanya nao kazi watakuja wataondoka, lakini mama yako atakuwa pale pale siku zote.
Kuna wakati anachukia kabisa, anasema hapa umeniuzi sana hapa.
Anachukia kwa sababu mwisho wa siku mimi sio malaika, I make mistakes too. So ikitokea nimeteleza, ananirudisha kwenye mstari. Yeah.
Hakuchapi.
No, I'm not a baby. Come on. Hey, no, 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 I'm not a baby.
Ni mama watoto wawili kwa Majay na kwa Diamond Platnumz. Lakini una hasira kutafuta pesa. Kwa nini labda mwingine angerelax tu ataletewa msaada kutoka kwa mama ama kutoka kwa baba Diamond ama kutoka kwa Majay, wote wanaonekana wana pesa.
Hao kama wakitaka kuhudumia au kama wakisaidia ama wakihudumia ni jukumu lao na watasaidia watoto zao. Mimi pia nitabidi nihangaikie kwa pesa zangu na nihangaikie pia kwa watoto wangu. Kwa hiyo yeah, I have to work. Mimi I was born to work. Napenda kufanya kazi. Kwa hiyo.
Kitu gani sasa hivi ukipendi mitandaoni kabisa?
Kitu gani sikipendi mitandaoni? I don't know, I don't know. I don't sijui kusema kweli. Sijui kitu gani sikipendi mtandaoni kwa sababu yani nikiingia mtandaoni na post tu kazi au na post picha natoka. Kwa hiyo sijafuatilia kwanza kama kuna habari gani, kuna kitu gani kinakera. Ni yale yale tu ya siku zote. Mtu mjui anafungua page anakutukana bila sababu. So that's it, lakini hamna kitu kingine. I think kwa sababu sisi watu wanapenda sana kubully watu kwenye mitandao. So I think that's just it.
Uliwahi kufikiria uhame kwenye mtandao?
No, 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 no. Ni maneno tu. Ukiama mtandaoni utakuta barabarani. Yatakufuata tu. Yasipokuwa mitandaoni utakuta kwenye magazeti. It's life.
By the way, una dili nyingi sana umesaini. Mpaka sasa hivi una dili ngapi?
Sijahesabu lakini ziko nyingi. Nyingi tu.
Zaidi ya 10, 5.
Zaidi ya 7. Yeah, I think so.
Unaweza ukajiorodhesha kidogo?
Kuziorodhesha hapa?
Yaani kwa moja moja labda, yeah.
Siorodheshi kwa sababu ukiingia katika mtandaoni utakuta tu kwenye page yangu dili gani nafanya. Sije nikasahau kama bosi wangu kampuni moja labda hivi, alafu ikawa matatizo. Kwa hiyo no, no, no.
Unahisi kwa nini zinakuja kwako zote hizo?
Kwa sababu nafanya kazi. Kama unavyoona wanasema unafanya sana kazi. Kwa hiyo kampuni nyingine pia zinaona hivyo hivyo, unafanya sana kazi. Kwa hiyo unaona na impact, kama una impact watakuja. Yeah, na unafanya kazi. Kwa hiyo unafanya kazi, unamtegemea Mwenyezi Mungu. That's it.
La mwisho kwa mashabiki wako,
Kwa mashabiki zangu nasema hicho hicho ambacho nasema siku zote, nashukuru sana kwa kunisupport, kwa kuwa na mimi. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku unafanya biashara, lakini ukiwa na wanunuzi wa biashara hiyo ama wasapotiaji inakuwa nzuri zaidi. Yeah.
labda la kunyongeza, upo tayari kushare mahusiano yako nje kama ilivyokuwa zamani?
Sitegemei. Sitegemei kuonesha mahusiano yangu. Yeah, hata nikiolewa sidhani pia. Mtajua tu nimeolewa.
Kwa nini? Kwani mbona tufanyie hivi?
Basi tu it's peaceful. Mi sijawahi kupenda mapenzi ya wazi ya mitandaoni, sio ya public, no, no. Kuna vitu vinatokea watu wanakuja kujua. Kwa hiyo yeah.
Kwa ni watu wachache tu watajua.
Familia yangu na watu wangu wa karibu, kwa sababu hao ndio mwisho wa siku wanaomata. Watu wengine wanakuwa tu washangiliaji ambao haiongezi kitu wala haipunguzi kitu. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.